Mapigo haya ya moyo ni mfano ya yale utakayoyapata pindi utakapoendelea kutazama video hii usiku. Cha kufanya ni kulike video hii mapema, kwa maana kwa jinsi utakavyoshtuka unaweza kuangusha simu yako chini ikapasuka nasi tukakosa like yako. Jiandae. Binti huyu unayemwona kwenye video hii ni binti mmoja aliyefanikiwa kutuma video yake kwenye channel ya The Darkest Secret. Binti huyo alisema kwamba siku hiyo alikuwa anafanya challenge za TikTok kama tunavyozijua challenge za huko TikTok. Binti huyo alitega kamera na kisha akarudi nyuma ili aanze kucheza. Cha kushangaza katika video ile akafanikiwa kunasa kiumbe cha ajabu kilichotoka nje ya kabati yake ya nguo. Watch. Binti huyo alipomaliza kujirekodi, alipokwenda kuikagua video ile, alishangaa kuona nyuma yake kwenye kabati yake ya nguo kuna kiumbe ambacho kilikuwa hakieleweki kilichotoka ndani yake. Binti huyo anasema kwamba alikuwa akisikia kelele za ajabu zinazotoka ndani ya kabati yake ya nguo. Yeye akafikiri kwamba huenda ni sauti za paka tu. Na ndipo siku moja aliposhuka kwenye floor yake ya chini ambako kuna store amehifadhi vitu vyake vingi. Cha kushangaza akakutana na kiumbe hicho live bila chenga.
Вот у меня такой подвал. Зацените. Надеюсь, вам очень сильно он нравится. И это похоже на крокодила. Это что? А, у меня глюки. Идем дальше. Если что, я тут ползу, будто бы я какой-то лосямба и типа...
Binti huyu anasema kwamba siku hiyo alipiga kelele nyingi sana huku akikimbia katika chumba chake. Alipoposti video hiyo, kuna baadhi ya watu wao walisema kwamba huenda kiumbe huyo ni spider wakubwa, na kuna wengine wakasema kwamba huenda kiumbe huyo ni aliens waliotoka katika sayari za mbali waliokuja duniani. Hebu tuambie na wewe kwa upande wako unafikiri ni kiumbe wa aina gani huyo? Kuna vijana watatu wana YouTube channel yao inajulikana kwa jina la Fatos Mysterious. Vijana hawa wanajulikana kama wawindaji wa mizimu na wamekuwa wakiposti video nyingi wakithibitisha kwamba wamefanikiwa kunasa mizimu live bila chenga. Siku moja wakaona waende kutembelea katika hospitali moja ambayo iliachwa kwa muda mrefu, huku wakisema kwamba walikuwa wakisikia sauti za ajabu zinazotoka ndani ya hospitali hiyo. Bila woga, kama ilivyo kawaida yao, wakaingia waende kukagua kuna nini. And then their fears becomes true.
Yeah! Oi! Cara tu! Yeah! Cara tu! Só aqui.
Kijana yule aliposogea sehemu ile ambapo alipokuwa akisikia sauti za ajabu zinapotokea, na ndipo akafanikiwa kunasa kiumbe wa ajabu ambaye alikuwa yupo kama binadamu huku akitembea kwa miguu na mikono.
Kuna baadhi ya watu walikomenti wakasema kwamba huenda ni jini, na kuna wengine wakasema kwamba huenda ni mtu tu mwenye matatizo ya akili, na kuna wengine wakasema kwamba huenda ni aliens wanaotoka katika sayari za mbali. Je, kwa upande wako unafikiria ni nini? Je, huyo ni mtu, ni alien, ama ni mtu tu mwenye matatizo ya akili, ama ni jini? Hebu tuambie hapo kwenye comment. CCTV kamera hii iliyokuwa imetegwa nje ya jengo moja huko Cambodia ilifanikiwa kunasa kiumbe wa ajabu ambaye alikuwa anatembea nje ya nyumba hiyo, lakini kiumbe huyo alikuwa haonekani vizuri. Tazama. Kijana huyo alipoposti video hiyo alisema kwamba ya mwenyewe hakuamini kile alichokinasa kwenye CCTV kamera za hapo nyumbani kwao. Alinasa kiumbe ambaye alikuwa kama anatembea tembea maeneo hayo, lakini kiumbe hicho kilikuwa hakionekani vizuri. Na inasemekana kwamba hapo nyumbani kwao kuna mtoto aliyefariki wiki 2 zilizopita baada ya tukio hili. Je, unafikiria ni nini? Je, kivuli hicho ni roho ya mtoto yule ama ni mzee mtu? Tunasubiri maoni yako. Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Kama ndo mara kwanza kukutembelea katika channel hii, cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification ili siku nyingine uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tutakapoweka video zetu mpya. Tukutane katika video ijayo. Kwa heri.